Yako mambo ambayo yanaweza kachangia figo kupata changamoto. Mfano, mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari itapelekea figo kupata changamoto. Mtu akiwa na pressure, shinikizo la damu, figo itapata changamoto pia. Mtu akiwa ana magonjwa mengine ambayo yanaweza yakaongeza shinikizo la damu, figo itapata changamoto pia. Sasa katika kulinda afya ya figo, utagundua kwamba siku hizi magonjwa ya figo yamekuwa mengi sana na watu wengi wana changamoto hiyo. Wengine wakiwa wamezidiwa kabisa wanafanyiwa kile kipimo cha kubadilisha kusafisha damu kinaitwa dialysis. Hali hiyo inaonekana kwamba kuna namna ambavyo kwa kutumia mwani iliyoboreshwa tunaweza tukachangia kuboresha afya ya figo. Mwani iliyoboreshwa inapatikana katika namna ya unga, inapatikana katika namna ya kimiminika, inapatikana pia katika namna ya capsules kwa maana ya vidonge. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa ukitumia inasaidia kupunguza changamoto za figo. Ni kuelekeze faida ambazo mtu anaweza akapata anapotumia mwani iliyoboreshwa kwa ajili ya afya yake ya figo. Namba moja, mwani iliyoboreshwa ina virutubishi ambavyo vinasaidia kufanya antioxidant. Kama unavyoelewa oxidation, sijui Kiswahili chake, lakini oxidation ni mfumo ambao seli katika mwili zinaharibiwa, zinakosa nidhamu. Kwa hiyo ina antioxidant, lakini pili ina anti-inflammatory, inazuia inflammation katika mwili wa mwanadamu, na hii ni sehemu muhimu katika zile chujio za figo kule ndani kabisa ambako figo huchuja maji kutoa uchafu na kubakisha chembechembe nzuri katika mwili. Lakini pia mwani iliyoboreshwa ina madini ambayo yanasaidia kuongeza utendaji wa figo kuchuja ili kutoa mkojo zaidi. Kumbuka mkojo ndio unaotoka na sumu, na yani natural antidiuretic. Kwa kufanya hivyo inasaidia kupunguza pressure kwa wagonjwa ambao wako na pressure, okay? Lakini pia mwani iliyoboreshwa inazuia mishipa fahamu kukakamaa, ina relax mishipa ya damu, sio mishipa fahamu, sorry, mishipa ya damu. Kwa kufanya hivyo moyo sasa una relax na kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi. Lakini pia mwani inazuia calcification na sclerosis za mishipa ya damu, ambayo maana yake ni kwamba kama madini ya calcium yakiingia ndani ya mshipa wa damu unaanza kuwa mgumu, kwa hivyo hauwezi ukatanuka na kusinyaa kwa kadri ambavyo inahitajika pale moyo ambapo unasukuma damu. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa ina virutubishi vingi ambavyo vinasaidia katika afya ya figo, lakini muhimu pia kusema la mwisho kwamba mwani iliyoboreshwa ina viambata ambavyo vinasaidia katika metabolism ya vitamin za calcium, zile ambazo husaidia katika mifupa na mambo kama hayo. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa inasaidia katika afya ya figo kwa yule ambaye si mgonjwa, ili kulinda figo yako, lakini kwa yule ambaye ni mgonjwa kwa ajili ya kutibu.